TV Online.
Karibu Bishop.
Asante sana Dennis Charles anasema Mungu akutie nguvu mama wa Rwakatare.
Asante sana.
Yes, Albina Tesha anasema pumzika kwa amani. Asante sana kwa maoni yenu ambayo mnaendelea kutazama kupitia Global TV Online.
Wa pili atakuwa ni
Salome Ivrant anasema pumzika kwa amani mama mwenye uthubutu, Simba jike, viatu vyako havitutoshi wanawake wa Tanzania, tutakukumbuka, uende pumzike kwa amani mama mheshimiwa.
watoto wa marehemu wakiongozwa na Dr. Rose Rwakatare, ndugu yetu Humphrey, ndugu yetu Tibe na Mheshimiwa Muta.
Basi utaratibu wa mashada ndio unaendelea kutolewa hapa.
Naomba mwaletee la kwao la pamoja.
Watoto wa marehemu hao basi na wenyewe
Mtoto wa kwanza anaitwa Dr. Rose,
Dr. Rose ndiyo mtoto wa kwanza wa marehemu Dr.
ndio mtoto wa kwanza na ndiye mtoto pekee wa kike. Wa pili anaitwa Humphrey, wa tatu anaitwa Tibe na wa nne ni Mheshimiwa Muta.
Getrude Rwakatare ambaye ndio binti pekee wa marehemu Dr. Getrude Rwakatare. Picha yenyewe kama ndio hiyo, unaona watoto wanne hao wa mama Bishop Dr.
Pamoja watakuwa wanaweka shada lao.
Getrude Rwakatare wakiwa wanaweka shada la maua kama heshima ya kumuaga mama mzazi wao ambaye walikuwa naye kwa muda mrefu, na leo hii basi mama amelala katika kaburi hilo, hawezi kuzungumza tena.
Wanaofuata ni mama yake mzazi. Asante sana, asante sana. Tunaye mama yake mzazi na askofu wetu. Tunaye mama yake mzazi aliyemzaa, mama yake mzazi kabisa aliyemzaa marehemu mama yetu yupo hapa, naye atakuja kuweka shada
Lakini ni jambo tu la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndivyo ambavyo vitabu vya dini vinatuagiza kufanya hivyo. Basi shada linalofuata sasa hizi ni la mama mzazi wa marehemu Bishop Dr. Getrude Rwakatare, bibi huyo ambaye atasindikizana na mdogo wake wote, bibi mkubwa na bibi mdogo.
hapa. Atashirikiana na mdogo wake. Naomba mumpe ashirikiane na mdogo wake, yaani bishop wetu ana mama yake mdogo na ana mama yake mzazi. Ukiona ni kama mapacha, lakini ni mmoja ni mkubwa na mmoja ni mdogo.
Basi wanaweka shada hilo la maua kwenye kaburi la mtoto wake. Leo hii basi bibi anasema kwa heri kwa mwanaye.
Mmoja ni mama mdogo na mwingine ni mama mzazi wa askofu wetu.
Ni huzuni kwelikweli.
Amen. Bibi yetu huyu.
Bibi huyo ambaye umri wake umeenda, bibi mdogo na bibi mkubwa hao, kwa maana mama mzazi wa Askofu Dr.
Asante sana bibi. Askofu yeye ni mtoto wa kwanza katika tumbo la mama yake, na ana wadogo zake wa kiume na wa kike, na ana kaka zake upande wa mama mdogo na mama mkubwa.
Getrude Rwakatare pamoja na mama yake mdogo, ndio hao ambao wanaweka shada la maua hilo. Lakini
Ninaomba wasogee pale wale ndugu wana shada lao la pamoja, wale wadogo zake na marehemu mama yetu
shada linalofuata ni la wadogo wa marehemu Dr.
pamoja na waume zao, sababu mashada tumewaambia kama hivi tumeandaa ya uwakilishi sababu ya taratibu ambazo tulipewa.
Getrude Rwakatare. Wadogo zake hao basi ndio ambao wanakuja sasa hivi kwa ajili ya kuweka mashada hayo ya maua.
Amen. Asante sana, asante sana. Hawa wanawakilisha dada.
Yes, shada hilo la maua likiwa limeandikwa dada ndilo ambalo linawekwa hapo.
Asante ndugu yetu Alex, asante mama Mashiana, asante sana Bishop Mashiana, Mungu akubariki sana.
Wadogo hao wa marehemu Dr. Getrude Rwakatare.
Bwana Yesu asifiwe. Anayefuata ni maaskofu waliopo katikati yetu wakiongozwa na Bishop Komba, askofu wa makanisa yetu wa Mlima wa Moto wa kanda ya kati, Bishop Silvanus Komba pamoja na maaskofu waliopo. Na hapa niombe pia akiungana na askofu waliopo karibu yoyote anaweza kufanya hivyo. Karibu sana.
Tunafuata ni Askofu Komba huyo
Wanaofuata ni wachungaji viongozi wa matawi yetu ya Mlima wa Moto.
ambaye anaweka kwa niaba ya maaskofu na viongozi wengine wa dini, lakini wachungaji viongozi wa kanisa la Mlima wa Moto.
Wachungaji viongozi watakuwa na shada lao moja. Wachungaji viongozi katika makanisa yetu ya Mlima wa Moto ya Dar es Salaam na mikoani, wachungaji viongozi katika makanisa yetu haya, karibu sana.
Mtazamaji wa Clouds TV, mpendwa wetu mama yetu Dr.
Na hapa namuona mchungaji Sebastian Kimario, namuona mchungaji Dickson Emmanuel Masima.
Gertrude Rwakatare alifanya kazi kubwa sana, na hao wanaokwenda kuweka mashada ni mmoja kati ya wachungaji ambao aliwazaa kwenye huduma yake.
Mchungaji Sebastian Kimario yeye yupo Mlima wa Moto pale Bunjubi tawi letu, na mchungaji Dickson Emmanuel Masima ni mchungaji kiongozi tawi letu la Kigamboni.
Namuona mchungaji Sebastian Kimario, mchungaji Dickson namuona wameongozana kwa ajili ya kuweza kuweka mashada.
Wanaofuata ni wachungaji wasaidizi wa makao makuu wakiongozwa na mchungaji Stanley Nko, mchungaji Priska, mchungaji Joseph Wasenga, mchungaji Mwakibete, mchungaji Mheshimiwa Masinga, mchungaji Alex Mapanga. Amen. Naomba tu tuwakilishane pale.
Hao ni wachungaji wasaidizi wa makao makuu wakiwakilisha wachungaji 12 wasaidizi wa kanisa hili chini ya Bishop wetu Mwangalile Rwakatare. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Hao ni wachungaji wetu hapa makao makuu. Mchungaji Mbugi, Mungu akubariki sana. Wachungaji wetu wote, Mungu awabariki sana. Na tunaendelea mbele.
Hapa niombe pia wazee wetu viongozi. Wazee viongozi, Mungu awabariki sana. Karibu wazee viongozi.
Kama tunavyofahamu, huduma yote ni lazima iongozwe na wazee wa kanisa.
Amen. Wazee viongozi, tunaye mzee wetu Meja Malia,
Hao ni wazee viongozi wa huduma ya Mlima wa Moto Mikocheni B, wakiweza kuweka mashada yao ya mwisho kwenye kaburi la mpendwa wetu Dr.
tunaye mzee wetu William Mwakitalu, Mheshimiwa Furaha Mramba, Dokta, Mungu akubariki sana.
Getrude Rwakatare.
Na Mungu awabariki sana. Hao ni wazee wetu viongozi. Tarudi kwa wazee kamili. Naomba nimlete katibu wa CCM, atashirikiana na katibu mkuu wa makanisa ya Mlima wa Moto. Katibu wa CCM, karibu sana, atashirikiana na katibu wetu mkuu mzee wetu John Amani Kibona. Mungu akubariki sana. Wataweka kwa pamoja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba wazee wa kanisa wa Mlima wa Moto makao makuu, wazee wa kanisa walioko hapa kiongozwa na mzee wetu Kasembe, mzee wetu Nyatko, wazee wetu wa kanisa mlioko hapa karibu, naomba msogee. Wazee wetu wa kanisa, wazee wa kanisa popote mlipo, naomba msogee. Amen. Niombe mama mwenyekiti wa akina mama, Mama Buatwa, pamoja na katibu wake kama wako pamoja. Kama yuko peke yake basi atuwakilishe. Karibu. Huyu ni mwenyekiti wetu wa wanawake hapa Mlima wa Moto. Niombe kiongozi wa St. Mary's, kiongozi wa St. Mary's yoyote aliyopo karibu. Kama atakuwa yuko mbali basi atawakilishwa mita moja. Dallas, asante. Ashirikiane na mzee wetu Kibona. Asante sana. Hawa ni St. Mary's International School, shule za mama yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niombe Praise Power Radio. Praise Power Radio wataongozwa na ndugu yetu anaitwa George David Mpela,
Mtazamaji wa Clouds TV, kama ambavyo unafahamu, Mama Getrude Rwakatare mpendwa wetu alikuwa na kituo maarufu cha Radio Praise Power, na huyu anaenda kuweka shada ni kiongozi
Dada Lista Kulanga, na kama kuna mtangazaji yupo karibu wa Praise Power Radio 99.3.
Manager George Mpela akishirikiana na Lista Kulanga. Hao ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanafanya kazi karibu sana na mama.
Niombe ofisi ya utawala, ofisi ya utawala hapa kanisani. Ofisi ya utawala kama Mama Lundo yupo, ofisi ya utawala Dada Lista, ofisi ya utawala mzee Kibona atarudi pale.
Nafasi ya kuja kuweka taji shada
Amen.
Haya, wanaitwa wazee wa utawala, utawala wa hapa Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God, Mlima wa Moto, ili nao waweze kuja kuweka mashada yao mahali hapa.
Karibuni. Lundo, asante, naona anakuja. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Mtazamaji wa Clouds TV, tuko live moja kwa moja.
Wanakuja ofisi ya utawala, karibuni. Aya, karibuni. Niombe wajukuu wa askofu kama wapo, wajukuu wa bishop wetu kama wapo.
Mtumishi wa Mungu Stanley anataja wajukuu
Ukweli ni kwamba hawakuja, lakini watawakilishwa na watoto wao. Tumekuja kukumbushwa, lakini hatukuliandika kwa sababu tuna taarifa kwamba hawakuwepo kwa sababu ya mazingira halisi tuliyokuwa nayo, lakini wanawakilishwa na Tibe pamoja na Mheshimiwa Muta.
na hawa wanaoweka hapo ni watoto kabisa
Mungu awabariki sana, ambao ni wazazi wao. Mungu awabariki sana. Asante na mtangazaji wetu wa Praise Power Radio ndugu yetu Joseph Andre. Bwana Yesu asifiwe sana. Niulize kama kuna mashada yamebaki. Kama tumemaliza mashada, ninaomba ili shada moja litawekwa na wawakilishi wa kanisa la Mlima wa Moto wa shirika, na ninaomba washirika watatu washike hilo shada waje kuweka. Hawa watakuwa wawakilishi wa washirika wa kanisa letu la Mlima wa Moto.
Kama nilivyokuambia kwamba washiriki
Watatu tu tuwakilishe.
Tukiwa tunaelekea ukingoni wa ibada hii kutoka hapa Mlima wa Moto Mikocheni B, hao ni wawakilishi wachache ambao wamechaguliwa kwa ajili ya kuweka mashada, washiriki wa huduma ya Mlima wa Moto hapa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hawa washirika kuweza kukamilisha jambo hili, naomba niseme jambo moja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asante. Mungu awabariki sana. Naweza mkarudi. Mungu awatie nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya mashada haya, naomba niseme jambo moja ya kwamba tunatoka hapa tunakwenda kufanya ibada ya shukrani pale nyumbani kwa askofu sasa hivi, na kuna baadhi ya mabishop pamoja na wachungaji na watumishi wa Mungu wako pale nyumbani. Tutakuwa na ibada fupi ya shukrani muda huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine la kumalizia, kumekuwa na minong'ono kwamba anayezikwa hapa ni mama au ni jeneza tu.
Kiongozi ambaye anaendelea kueleza machache, mtumishi wa Mungu Sunday, anasema kwamba baada ya ibada hii fupi ya hapa
Tumehakiki kwa macho kwamba aliyelala hapa ni mama yetu mwenyewe.
kwenye kaburi la mpendwa wetu Dr. Getrude Rwakatare, wataelekea nyumbani kwa ajili ya kwenda kufanya ibada fupi na watumishi wa Mungu wachache.
Kwa hivyo tunaomba kuwatoa shaka, familia imeshuhudia, ndugu wameshuhudia na wameona, na kumekuwa na utaratibu mzuri, na tunaishukuru serikali yetu.
Lakini pia anaeleza kwamba kumekuwa na minong'ono ambayo watu wanaeleza kwamba jiwe kwenye jeneza, kwamba sio Mama Rwakatare.
Na aliyelala hapa ni mama yetu.
Sunday anaeleza kwamba aliyelala mahali hapa ni mpendwa wao Dr.
Bwana Yesu asifiwe.
Getrude Rwakatare. Kwa hiyo hivi tunavyoendelea ni rumors za uongo.
Na kwa ushahidi naomba nimlete Mheshimiwa Dr. Furaha Mramba, yeye atathibitisha jambo hili. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wanamlima wa Moto, poleni. Lakini kwa sababu ya misingi ambayo mama alituwekea, sasa hivi nafikiri tutakuwa na nguvu zaidi kuliko tulivyokuwa. Maana kila mmoja anakwenda kuwajibika. Bwana asifiwe sana. Nataka niwahakikishie kabisa, si mnajua Mkristo asemi uongo, eh? Na mimi ni miongoni mwa Wakristo wasiosema uongo. Nilikuweko pale mochwari, tulipewa sheria zote zinazotakiwa, na nilikuweko na binti Rosie, mtoto wa marehemu wa kwanza. Tumeshuhudia wenyewe na tumemwona kwa macho yetu kabisa kwamba ndiye kwa mbali. Sasa nataka niseme hivi, kila mtu yote anachokisema awe na uhakika nacho. Kimojawapo ni kwamba walisema alishazikwa. Wote ni mashahidi hapa, tunaona ndio tunazika. Wengine wamesema kuna jiwe kwenye jeneza. Nataka nikwambie, unaweza ukafungwa na maneno yako. Sio kweli kabisa kwamba serikali nzima inaweza ikasema kitu cha uongo namna hiyo. Kwa hiyo nyinyi mliokuja kama mashuhuda na sisi tuliokuwa pale tukiongozwa na madaktari kule, tumeshuhudia kwamba aliyelala mahali hapa ni mama yetu Getrude Rwakatare. Na ieleweke hivyo na ikubalike hivyo. Na Mungu atusamehe kwa maneno mengi tuliozusha, tuliozungumza, ambayo wala hayana tija katika maisha yetu. Tunaomba rehema kwa Mungu atusamehe kwa hilo na tukubaliane na hili. Bwana asifiwe. Mimi ni mzee wa kanisa hapa na nilikuwa na binti wa marehemu na tulishuhudia, ili kelele za waongo ziweze kunyamaza. Na uongo ni dhambi, na Mungu atusaidie. Amen.